Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi.
Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa, usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni ukurasa mpya, ripoti ya Chande, taifa laitwa kujitathmini, haki uwajibikaji vyatajwa, wazee wasisitiza amani, watoa neno kwa wanasiasa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha ikionyesha hati za mabalozi, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mabalozi wa nchi mbalimbali ambao wamewasilisha hati zao, akiwemo balozi wa Palestina nchini Salam Sharal. Serikali yataifisha mali za wahalifu, ni mabilioni ya shilingi, viwanja, mageuzi ya sheria kulenga haki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia ateua wakuu TCRA, TCAA, Kizige mshauri Ikulu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. MSD yaja na mwarobaini kwa waraibu wa pombe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mbowe aibuka amwombea msamaha Sabaya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Vurugu zilivyovikwa kofia ya maandamano. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya Chande yagonga vichwa. Nukuu za viongozi mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, akiwemo Askofu Frederick Shoo ikisema katiba mpya ndicho kilio cha Watanzania kwa miaka mingi kabla ya 2025. Natamani kuona ndani ya muda pendekezwa tunapata katiba mpya. Moja ya vitu vinavyopaswa kufanyika mapema ni kuanza mchakato huo na maridhiano. Ndugu Steven Wasira ikisema mmesikia wasifu wa mwenyekiti wa tume, anaaminika na mashirika ya kimataifa. Sasa wakimpa kazi huko sawasawa, sisi tukipata tatizo tumpe Chande atuchunguzie, hafai. Nafikiri wapo wenzetu wanapaswa kufikiria upya. Nukuu ya Ananilea Nkya akisema kama ripoti haijasema wazi waliohusika na matukio hayo, hata hayo mapendekezo ya maridhiano na katiba mpya yanakosa maana, ila hayo yanaweza kujadiliwa. Ni muhimu kuwekwa wazi pande zinazohusika ili kuwezesha majadiliano ya tatizo lililotokea. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. MSD yaja na dawa ya kuacha pombe. Bohari ya dawa MSD imesema iko mbioni kuanza kuingiza nchini dawa maalum kusaidia kuacha pombe aina ya Nitrosox ambayo itasambazwa katika hospitali za umma ikiwa ni hatua ya kuleta nafuu kwa waraibu wa pombe na familia zao. Pombe inaleta uharibifu wa ini, huathiri uwezo wa kufanya uamuzi sahihi, migogoro ya kifamilia. Milioni 2.6, takriban ya watu milioni 2.6 hufa kila mwaka kutokana na matumizi ya pombe. Hii ni karibu asilimia 4 hadi 5 ya vifo vyote duniani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Mkongo unavyoipa jeuri TTCL katika biashara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Homera aomba bilioni 775 kutekeleza vipaumbele 14, habari katika ukurasa wa pili. Saida Karoli arejea mjini kutumbuiza kurejesha jina lake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka, ya kitaalamu na ya kuaminika.
Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dawa ya kuacha pombe sasa kusambazwa nchini. Serikali kusambaza tiba hiyo iliyokuwa adimu kupitia vituo vya umma, kupatikana kwa gharama nafuu na ni hatua mpya katika kuimarisha afya ya akili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, nukuu ikisema moja ya mafanikio makubwa ya kikao chetu ni kupatikana kwa dawa maalum kwa ajili ya kusaidia watu wenye uraibu wa pombe kuacha kunywa. Dawa hii tayari tumeiagiza na ikifika usambazaji wake utafanyika kupitia mirembe na vituo vitakavyoteuliwa, alisema Jumaa. Sabaya, maisha ya gerezani yamenibadilisha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu mstaafu Doto Biteko, nilikuwa DC wa Hai kwa miaka miwili kasoro kabla ya kufanya ukorofi kidogo, halafu Mungu akaenda kufuta uso wangu gerezani, na tangu nimetoka gerezani nimegundua nimebadilika. Nukuu ya Mbowe inasema, lakini Sabaya tumeshamsamehe kabisa watu wa Hai, maisha lazima yaendelee. Kwa hivyo Sabaya, ukiniona hata nyumbani njoo, kahawa nitakupa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Vurugu Oktoba 29, wadau walivyopokea ripoti ya tume ya Jaji Chande, habari katika ukurasa wa 2. Wagombea urais wanawake wa vyama 12 uchaguzi mkuu waungana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Dr. Gwajima agiza kuanzishwa dira ya kuwezesha mama babalishe, habari katika ukurasa wa 3. Ajifungua watoto 4 aomba msaada, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yafunguka ripoti ya tume ya Jaji Chande. Kanali mstaafu Simba Kalia, viongozi wa dini wafanyabiashara waeleza walivyojawa na matumaini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wanafunzi 936 wanaofaika na ufadhili wa Samia Scholarship, habari katika ukurasa wa 5. Shamra shamra za Muungano, Dr. Nchimbi agusia umuhimu wa ujenzi wa barabara chuoni Suza, habari katika ukurasa wa 3. Kortini kwa tuhuma za kuzua taharuki msibani, habari katika ukurasa wa 15. Rais Mwinyi aelekeza utoaji visa uwe chapchap, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Samia ateua mabosi wapya TCRA, TCAA, habari katika ukurasa wa 8. Dr. Homera ainisha vipaumbele 2026 2027, habari katika ukurasa wa 4. Hotuba ya bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria inapatikana kwenye ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye limeandika Dr. Mwinyi, mambo ya ndani, imarisheni mfumo wa visa, tumieni misikiti kutatua changamoto za jamii. Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 3. ZRA yasaidia waliopata janga la moto Dakalia Fidel Castro, habari katika ukurasa wa 3. Maabara ya sayansi Suza isaidie kuongeza ubunifu Dr. Nchimbi, habari katika ukurasa wa 2. PSSF yawaita wananchi kupata elimu maonesho ya Muungano, habari katika ukurasa wa 8. EU wajadili athari vita Mashariki ya Kati, habari katika ukurasa wa 9. Hemedi asisitiza mshikamano katika jamii, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika boli lipo hapa, ni Azam dhidi ya Yanga Sports Club, ni saa 2:15 usiku, New Amaan Complex Zanzibar. Azam FC imeshinda mechi 9 kati ya 19 ilizocheza ikiwa na sare 10 kwenye nafasi ya tatu katika ligi kuu bara ambapo ina alama 37, wakati Yanga katika mechi 19 za ligi Yanga imefunga mabao 44 ikiruhusu matatu, ushindi mara 14, Sare 5 ikiongoza msimamo na alama 47. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwanaspoti. Jipya sakata la soa Simba, habari katika ukurasa wa 2. Nyuma ya pazia Captain Feki ligi ya England, habari katika ukurasa wa 15. 50 kwa 50 kwa mujibu wa utabiri wa Opta, Arsenal pia wana nafasi kubwa ya kushinda mwisho wa wiki hii wakiwa na asilimia 68.4. Habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Arsenal dhidi ya Newcastle United ni leo Jumamosi saa 1 na dakika 30. EPL leo Jumamosi ni Wolves dhidi ya Tottenham saa 11 kamili jioni, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga Azam za chochea moto kombe la Muungano, Simba Yanga kukipiga jeshini, habari katika kurasa za ndani. Maandalizi AFCON 2027 yapiga hatua kubwa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Aisha, sina tatizo na chipukizi, serikali yasisitiza kulipa mirabaha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake nyuma limeandika Yanga dhidi ya Azam, kazi moja tu leo, wanakutana kwenye nusu fainali ya kombe la Muungano, habari katika ukurasa wa 23. Simba yapanga kisasi kwa Mlandege, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Yamal aondolewa kikosini Baka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tumalize kwa kutazama ukurasa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima lenye limeandika Yanga Azam, mechi ya jasho na damu, uwanja wa mechi ya Simba Yanga wabadilishwa, habari katika ukurasa wa 19. Naibu Waziri Mwinjuma, maandalizi ya AFCON 2027 yapo vizuri, habari katika ukurasa wa 18. Kocha Salum Mayanga mguu ndani ya Mbeya City, habari katika ukurasa wa 19. Madonna ya mkuta, mwanamuziki Madonna amesikitishwa na kitendo cha kuibiwa nguo katika tamasha la Coachella, habari katika ukurasa wa 18. Rais BFT azungumzia amani, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima, na gazeti hili linakamilisha udukuzi hapa Toka Zamani TV.